Kitu ambacho ninakiona kwa Simba, Simba wanaenda kwenye mechi ngumu sana dhidi ya
Mm. Dhidi ya Al Masry.
Almasri.
Al Masry.
Mm.
Mimi nimewafuatilia vizuri sana Al Masry. Al Masry bwana, ukiona kiuchezaji hawachezi mpira wa kuvutia, lakini ni moja ya timu ngumu kufungika na ni moja pia ya timu ambayo haifungi mabao mengi pale Misri.
Mm. Haifungi mabao mengi, yes.
Yes, ila ni timu ambayo inajua sana kuzuia. Kwa mpira ambao wanacheza Simba, mimi naamini kuifunga ama kuitoa kabisa Al Masry kwenye michuano hii wanaweza, lakini ile mechi ya kwanza itakuwa ngumu sana kule ugenini.
Mm. Inawezekana. Mm.
Itakuwa mechi ngumu sana kwa sababu kwenye mpira wa Afrika jambo kubwa ni kuhakikisha unazuia kwanza usifungwe.
Mm. Usifungwe. Yes.
Kitu cha pili, ukiwa ugenini hakikisha unapata bao.
Mm.
Mfano walivyoenda Uarabuni mara ya mwisho, nakumbuka waliifunga Sfaxien Simba.
Yes. Yes.
Walienda Algeria wakafungwa 2-1.
2-1 na Constantine.
Lile bao moja kwao ilikuwa ni kama ushindi. Yaani mfano, yes, mfano umeenda Misri labda umefungwa 2-1.
Bao la ugenini lile. Moja. Mm.
Ukija hapa unatafuta ushindi wa 1-0, 2-0, 3-0, 3-1.
Mm. Mm.
Wewe unakuwa na nafasi kubwa sana kwenda kwenye hatua inayofuata. Mimi na uhakika kabisa Simba akiwa nyumbani hawezi kufungwa na wale Al Masry.
Mm. Mm.
Hawezi. Nimewafuatilia Al Masry, nimewafuatilia kama mechi mbili hivi.
Mm.
Kuna mechi na Zamalek niliwaona na kuna mechi na Piramidi. Tukianza kwenye hii mechi na Zamalek,
Mm.
walikuwa wanazuia muda mwingi sana. Yaani ni timu ambayo muda wote
Wanakubali kuwa second team.
wanakubali kuwa second team dimbani, wanakuwa nyuma ya mpira, wanakuachia wewe ukae na mpira kwa muda mrefu sana.
Mm. Mm.
Lakini target yao, kuna winga wao mmoja, Urugu unaweza kumwangalia hapo upande wa kushoto.
Mm. Yes.
Yes, anacheza upande wa kushoto, ni mrefu hivi, ni Mtunisi.
Mm.
Jina lake
Anaitwa Fakhreddine Ben Yusuf.
yes, huyo Fakhreddine Ben Yusuf bwana ni winga netu bukia.
Mm.
Na kuna yule mshambuliaji wao Mnigeria yule mweusi yule.
Kwa hiyo huyo ni
Mnigeria. John Okoye Ebuka yule. Mm.
John Okoye ni wachezaji ambao wana ushirikiano mkubwa sana.
Okoye Ebuka. Mm.
Yaani ni wachezaji ambao wao kama wao wanaibeba timu.
Mm. Mm. Okay.
Ukiangalia mara nyingi wakati wanazuia wao, ina maana kikosi hiki cha Al Masry wakiwa kwenye eneo lao, target yao ya kwanza huwa wanampigia Ben Yusuf ule upande ambaye anapenda kutoka upande wa kushoto.
Mm. Yes. Mm. Ben Yusuf, yes. Wa kushoto. Mm. Lakini anatumia mguu wa kulia.
Yes, anatumia mguu wa kulia.
Mm.
Akitoka upande wa kushoto anakuwa anaingia kwenye box. Ukimpa space, yani ina maana Shomari ule upande wa Shomari Kapombe sasa ndo anacheza huyu jamaa Ben Yusuf.
Yes. Mm.
Sasa ukimpa nafasi ya kuona uso wa goli lako lazima akuumize. Kwani yes, kwa sababu anafanya nini?
Ana uwezo mkubwa sana wa kushuti huyo. Mm.
Anaangalia kwenye nafasi yako wewe. Labda wewe Shomari ndo anacheza upande wa kulia, upande wa Simba, akaacha ule mpira kwenye lile eneo, akaacha space, huyu ikapigwa counter, labda Shomari alienda kushambulia.
Mm. Mm. Mm.
Ben Yusuf akichukua ule mpira anakuja kuwatafuta walinzi wakati wa Simba.
Okay.
Na kama hiyo haitoshi, ana uwezo mkubwa sana wa kukevu. Vitu ambavyo alikuwa anafanya Philippe Coutinho tumemuona kwa miaka mingi hapa Bongo watu wanaweza kumkumbuka Ibrahim Ajibu alikuwa anafanya hivyo kwa muda mrefu sana, Emmanuel Okwi.
Yes. Akiwa Liverpool pale. Yes. Emmanuel Okwi, yes.
Yani anatoka upande wa kushoto ama Kipre Tchetche ndo alikuwa mfalme wao.
Mm.
Anatoka upande wa kulia ama kushoto, kama anapiga, anatishia, afu akija anatafuta engo.
Mm.
Huyu jamaa ana uwezo mkubwa kufanya hivyo. Kama initoshi, ana ushirikiano mzuri sana na yule mshambuliaji wao mwingine ambaye ndo nimemtaja hapo ni Okoye.
Mm. Mm. Yes, John Okoye Ebuka.
Okoye amekuwa na jicho kubwa sana la kuona ama la kutumia nafasi ambazo zinatengenezwa.
Mm.
Kwa katika maeneo ambayo nafikiri Simba wanatakiwa kuwa makini ni kwenye kuhakikisha Okoye na Ben Yusuf hawatembei.
Mm.
Okoye na Ben Yusuf ndo wamebeba.
Na wana striker wao mwingine pia anaitwa Salah Mohsen. Na yeye amekuwa kitu hadi timu ya taifa huyu ya Egypt.
Yes. Ndio, yes, Salah Mohsen ndio, na amekuwa akiingia kwa muda mrefu sana anacheza timu ya taifa.
Mm. Yes.
Kwa hiyo unaona kabisa wana wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa sana.
Mm.
Nilimsikia Fadlu Davids alisema katika mechi ngumu ni hii hapa. Kwa sababu alisema tulikutana na timu ngumu ambayo ni ile iliyopita ilikuwa ni Al Ahli Tripoli, no, Al Ahli Tripoli.
Yes. Constant Al Ahli Tripoli, yes.
Lakini akasema Al Masry ni timu ngumu zaidi. Kwa sababu gani? Inacheza ligi ngumu Afrika.
Mm.
Ina challenge Piramidi ambaye anaongoza ligi, Al Ahly Sporting Club na Zamalek.
Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Kwenye msimamo inashika nafasi ya ngapi? Ya 4.
Mm. Kwenye msomo wako nafasi ya 4.
Mechi 5 zilizopita hawajapoteza hata mchezo mmoja kwenye mashindano yote.
Yes.
Umeona? Ni timu
Wamepoteza mchezo mmoja tu wa Egypt Cup ule. Ilikuwa dhidi ya National Bank.
okay, juzi kwenye ligi hawajafungwa.
Mm. Hawajapoteza, yes. Mm.
Tangu kocha wao mpya huyu amekuja. Kwa unaiona ni timu ambayo Imebadilika na imekuwa na staili mpya.
Mm.
Ndio maana mimi natumai ama nategemea kuona Simba kienda na mkakati bora sana kwenye huu mchezo. Na sina shaka na Simba kwenye kuvuka kwa hapa, kwa sababu kwanza faida kubwa ambayo wanaipata Simba ni kuanzia ugenini.
Yes.
Kwenye mpira wa Afrika ni tofauti na Ulaya. Unajua Ulaya, umeona Netherlands akiwa nyumbani 2-2 na Spain 3-3.
Akiwa ugenini. Yes.
Ni maisha ambayo ya kawaida kwa Ulaya.
Ya kawaida kwao.
Yaani Ulaya unatoka kwako unaenda kucheza ugenini ni sawa.
Ni sawa tu.
Lakini Afrika kitu kinachochangia pia hizi timu zikashindwa kufanya vibaya, yani vizuri. Mfano Simba, Dar es Salaam ni joto sana.
Yes.
Akitoka hapa akienda Misri ni baridi sana.
Yes.
Ina maana hata ile miili yao wachezaji mpaka izoee.
Inakuwa haijazoea.
Yani na pia kuna, unajua urugu, kuna mambo mengi yanafanyika nje ya uwanja kwa Afrika.
Yes, kabisa kabisa.
Lakini kule Ulaya mtu anatoka Uholanzi na Uingereza hali ni ile ile. Akienda sijui Azerbaijan na nchi yani zote Ufaransa, kama upo nyumbani tu.
Akienda Ufaransa, akienda Uswizi, kote kokote.
Kwa hiyo hichi nacho kinachangia.
Kinachangia.
Lakini yote kwa yote Simba lazima wafanye kazi ya ziada, na pia Simba wanahitaji hata performance ya kina Joshua Mutale kwa style wanaocheza
Yes.
Mm.
wale jamaa. Unakumbuka Joshua Mutale alifanya kazi kubwa sana kwenye mechi ya Simba na Al Ahly Tripoli.
Yes.
Ndio.
Yaani watu kumbuka kiwango alichokionyesha kwenye ule mchezo, huku upande Kibu Dennis, upande Joshua Mutale.
Yes.
Alikuwa kwenye ubora mkubwa sana siku ile.
Yes.
Alikuwa na siku nzuri sana kazini. Lakini tangu pale hajacheza hivyo. Sasa kwenye hii mechi mimi naamini hata kwenye eneo lile la ushambuliaji, Ateba amefunga magoli mawili juzi, Itamtengeneza kujiamini.
Yes.
Yeye mwenyewe Ateba anastahili kucheza kwenye huu mchezo, ama anahitajika kwa mmoja wa wachezaji ambao atacheza kwenye huu mchezo wakawa kwenye kiwango chake, kwa sababu siamini kama Simba itahitaji kutumia mshambuliaji yule ambaye anakimbia kimbia kama Mukwala, kwa sababu jamaa wacheze open football.
Yes. Wote wanakaa nyuma.
Simba itahitaji kumpata mshambuliaji wa kati ambaye atasimama, ambaye atakuwa na uwezo wa kutuliza mpira kama huyu Ateba.
Ilivyo kwa Ateba, yes.
Yes, afu akishatuliza mpira anaangalia Awa amepita, anamwangalia Mpanzu amepita, Kibu Dennis aweke mpira kwenye njia wagusiane, aweze kushoot na kuipa Simba mafanikio kwenye mchezo huu.
Na kitu kingine hapo cha kuongezea kuhusiana na hawa Al Masry bwana, nikukumbushe kauli ya mmoja kati ya makocha wakubwa sana duniani, Jose Mourinho. Kama ambavyo Mwayombo amesema kwenye style yao ya uchezaji, hawa jamaa sio watu wa kucheza mpira wa kuvutia. Ni watu ambao wamekuwa wanacheza mpira ili mradi ili wapate matokeo. Sasa bwana, Mourinho aliwahi kuzungumza baada ya kuitoa Barcelona kwenye michuano ile ya UEFA Champions League mwaka 2010. Alisema kwamba haijalishi wewe unatumia gari kubwa, mimi natumia gari dogo. Kama tunashindana kwenye mbio, nina mawili. Either ni kuharibie tairi lako nilitoboe upepo utoke, au ni kuweke sukari kwenye tenki la mafuta. Ili mradi tu uharibikiwe. Hichi ndicho ambacho huwa wanacheza hawa Al Masry. Ni timu ambayo haichezi mpira wa kuvutia, lakini ni timu ambayo inacheza kimkakati sana. Na unafahamu wanakwenda kwenye mchezo huu wa kimataifa, tena ni mchezo wa mtoano, ni mechi ambayo ni ngumu, inahitaji mtu ufuzu kwenda hatua inayofuata. Haijalishi unafuzu kwa njia ipi, lakini ufuzu kwenda hatua inayofuata. Unaweza kufuzu kwa matuta, unaweza kufuzu kwa ushindi wa nyumbani au ushindi wa ugenini, kwa kubebwa pia, unaweza kufuzu kwa kudhulumu, unafunga goli kwa mkono na ukamlalamikia mwamuzi akaweka kati, vyovyote vile ili ufuzu kwenda hatua inayofuata.
Unaweza kufuzu kwa kubebwa.
Sasa hawa Al Masry kwa uchezaji wao na kwa namna Simba ambavyo huwa wanacheza, Simba wamekumbana na mechi nyingi sana hizi ambazo wapinzani wanakaa nyuma.
Ndio. Okay.
Na nakumbuka aliwahi kuulizwa Fadlu Davids kwamba huwa unapata ugumu kiasi gani ukikutana na timu ambayo inapaki basi. Akasema timu nyingi, karibia timu zote tulizokutana nazo msimu huu zinapaki basi na zote zina opti kukaa nyuma.
Mm.
Kwa sababu gani? Zinajaribu kutushambulia, lakini zikishindwa kutushambulia zinaamua zirudi sasa kwao ili zikafanyaje?
Mm. Mm.
Zikazuie zisifungwe mabao mengi. Na unafahamu Simba wamekuwa ni wanatengeneza nafasi nyingi za kufunga, lakini pia wanafunga mabao mengi.
Mm.
Na akatolea mfano pia, na kutolea mfano mechi ya Dodoma Jiji na Simba.
Mhm.
Watu wengi waliilaumu sana Dodoma Jiji, walisema kwamba walijaribu kupishana na Simba.
Ndio.
Walisema kwamba Dodoma Jiji walikuwa wanacheza adhifu ni timu kubwa ambayo inapishana na Simba, ambayo inalingana ubora na Simba, wakajaribu kupishana nao. Ndio maana wakazioga zile goli 6 kwenye mchezo ule. Na zile timu ambazo zimekubali kuwa second team mbele ya Simba, ambazo zimekubali pia kucheza nyuma ya lango lao, yani karibia na lango lao, wanakabia chini wanasema, zimekuwa zikifanya vizuri. Lakini pia Simba wana uwezo mkubwa wa kuwafungua watu wao, kwa sababu ukizungumzia Simba, viungo wao washambuliaji wana uwezo mkubwa sana kuifungua ngome ya timu pinzani ambayo imefunga. Unamzungumzia mchezaji kama Jean Charles Ahoua, mchezaji ambaye anaongoza kwa magoli kwenye ligi, pia anaongoza pia kwa assist.
Yes.
Ni mchezaji ambaye amekuwa akifanya vizuri sana hasa akikutana na timu ambayo inapaki basi.
Ndio.
Lakini pia tumeona ufanisi wa wachezaji wengine, Kibu Dennis, Mchezo uliopita alihusika kwenye mabao 4 kati ya 6, mabao mawili alifunga, assist 2. Elie Mpanzu Kibisawala pia tumeona mchango wake kwenye mechi chache ambazo amecheza akiwa na kikosi cha Simba. Kwa hiyo unazungumzia timu ambayo ina wachezaji wenye uwezo mkubwa sana wa kuifungua ngome ya wapinzani. Na mechi hizi za kimataifa ugumu wake unakuja pale ambapo unakutana na timu ambayo haitaki kuondoka kwenye eneo lake.
Ndio.
Wanategemea counter attacks au wana mpango mkakati kwamba wao hata wakipata sare wana uwezo wa kuja kulazimisha tena sare ugenini na wakakutoa au wanaweza wakatoka sare ya bila kufungana nyumbani kwao.
Ndio.
Wakija ugenini wakatafuta bao moja, wewe ukaanza kuhangaika ukasawazisha, mechi ikaisha 1-1, umeondoka. Ni kama Simba walicheza na Al Ahly, walitoka sare ya bao 1-1 kwa Mkapa, mabao 2-2.
2-2.
Yes, walitoka 2-2 kwa Mkapa. Walivyoenda kule Misri, Al Ahly wakawa wanalazimisha sasa kuchomoa bao la Sadio Kanouté. Kwa hiyo mechi ikaisha 1-1, faida ikawa kwao kwa mabao mengi ya ugenini. Kwa hiyo timu kama Al Masry, timu ambayo inacheza kimkakati sana, na ukumbuke wana kocha mpya. Walimtimua kocha wao wakaleta kocha mwingine, ambapo kwenye yes hawachelewi sana kutimua.
Waarabu hawachelewi kutimua kocha.
Kwa hiyo na tangu kocha amekuja wamekuwa wakifanya vizuri, na unafahamu vibe lile la kocha mpya, kila mchezaji anataka aonyeshe kitu mbele ya kocha mpya ili aweze kupata nafasi ya kuanza.
Ndio.
Kwa hiyo huenda ikawa ni mechi ngumu sana, itakuwa ni mechi ngumu sio kwa Simba peke yao, hata kwa Al Masry pia, kwa sababu wote wanahitaji kufuzu kwenda hatua inayofuata. Lakini pia Simba wasiingie na pressure kubwa ile ya kusema kwamba tusipofuzu hapa watatuonaje. Kumbuke Simba wana project yao ile ya kusema wanajenga timu, lakini wakati huo unajenga timu ukumbuke kwamba kuna watu wanakudai matokeo. Simba sio timu ya kukuza vipaji, hilo nawakumbusha.
Ndio.
Ni timu ambayo inahitaji matokeo, ni results oriented team, si ndivyo? Timu ambayo inahitajika ipate matokeo ya ushindi ili kuweza kuwaridhisha pamoja na kufanyaje? Iweze kuwaridhisha mashabiki pamoja na wapenzi wake. Kwa sababu gani? Ni timu ambayo mashabiki siku zote wana demand kitu kikubwa kutokana na uwekezaji wao, lakini pia kutokana na mipango yao, lakini pia kutokana na malengo yao.
Ndio. Ndio.
Simba wanahitaji kufuzu kwenda hatua ya nusu finali. Unaendaje nusu finali? You have to show what you have. Unapaswa kuonyesha kile kitu chote ambacho unacho. Unapaswa kupambana kwa jasho lote. Wachezaji wanapaswa kupambana. Wachezaji wanapaswa kuelewa kwamba hicho wanachokipambania ndicho ambacho kiliwashinda miaka kadhaa iliyopita. Wamefuzu robo finali nyingi, lakini sasa hivi hii robo finali imeshakuwa ni kama nyumbani kwao.
Ndio.
Wanachopaswa kufanya sasa ni kutoka hapo walipo wasogea hatua inayofuata. Ukiwauliza wachezaji wale malegendi au no, sio malegendi, wale wachezaji wazoefu kwenye kikosi cha Simba. Tuanze kwa mfano upande wa Aishi Manula goalkeeper, au tuanzie kwa Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, au kina Sheikh Fondoh Malone hao, akina Fabrice Ngoma.
Ndio, Aishi Manula.
So far Fabrice amecheza hadi finali ya CAF Confederation Cup na amechukua. Lakini hawa wachezaji wengine ukiwauliza kuhusiana na hichi, wanakuambia kwamba hichi kitu kimekuwa kikituumiza sana. Kucheza hatua ya robo finali na kuishia hapo miaka yote imekuwa ikituumiza. Kwa sababu gani?
Miaka 5 eh?
Miaka 5, yes. Imekuwa ikituumiza sana kwa sababu tunatamani tutoke hapo tulipo tuende hatua inayofuata. Sasa imekuwa ni ngumu, na sasa hivi sasa nafasi yao ya kujiuliza ni mbele ya Al Masry ya kutoka nchini Egypt. Watajiuliza vipi? Bila shaka wachezaji watazungumza na wachezaji wenzao. Mtu kama Mohamed Hussein, Shomari Kapombe wataongea na wachezaji vijana hao tunazungumzia kina Joshua Mutale, hajawahi kufika hatua hii. Akina Elie Mpanzu Kibisawala akiwa na AS Vita, tunafahamu ligi ya Kongo miaka hivi karibuni ilivyo inachezwa, mara inaishia njiani. AS Vita wajawa vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo akina Kapombe watakuwa na jukumu la kueleza wenzao kwamba bwana, wana Simba wanahitaji kitu hichi. Mashabiki na wapenzi wa Simba wanahitaji tuvuke hatua robo finali tuende hatua ya nusu finali. Na ukumbuke Simba ndio timu pekee ambayo inawakilisha nchi kwenye michuano hii. Kwa wao wana deni, sio kwa mashabiki wao tu, bali kwa Watanzania wote. Wanaibeba bendera ya Tanzania wakijua kwamba Watanzania wote wanahitaji Simba na wanaiombea Simba ifuzu kwenda hatua ya nusu finali.
Nusu fainali.
Na Mwayombo amekuwa akisisitiza kwamba Simba wasipochukua ubingwa wa michuano hii au wasipofika finali, yeye ataona bado wamefeli. Kwa sababu gani? Simba wanajenga timu ndio, lakini ukiangalia kikosi walichonacho, namna ambavyo kimekliki mapema, namna ambavyo mwalimu aliye naye ni mwalimu mzuri, anawajenga wachezaji na anatengeneza kikosi imara. Anaona kwamba wasipofika hatua finali au wasipochukua ubingwa wa michuano hii itakuwa ni kama uzembe kwao, na atakuwa anaona kwamba wamefeli. Kwa sababu gani? Kwa sababu Simba kwenye michuano hii unajua ni giant, eh? Ni giant sana kwenye michuano hii. Simba kina Zamalek yao kina RS Berkane ni timu ambazo zinakaa meza moja kwenye michuano hii ya kombe la Yes, zilikuwa pot A kwenye michuano kwenye nali ile
Zilikuwa poti 1
Poti yeye.
michuano ile.
na kitu cha kukuongezea Salumu hapo, Simba inabidi waone aibu katika ile poti A.
Wenzake wote wamewahi kuchukua ubingwa.
Simba wana makombe kwa sababu Simba alikuwa na Usma ana kombe moja la shirikisho na Super Cup moja.
Ana kombe moja. Yes.
Zamalek ana makombe mawili, bingwa mtetezi.
Na ni bingwa mtetezi wa michuano hii.
RS Berkane ana makombe mawili.
Ya michuano hii.
Simba aliingia pale hajawahi kufika nusu, hajawahi kufika finali.
Wala hajawahi. Sasa bwana Simba pale ndo nakumbushia sasa ile ulivyosema kwamba Simba wanapaswa wachukue ubingwa wa michuano hii. Kwa sababu Simba ukiangalia hata kwenye renki za CAF, Simba ni yuko kwenye top 10. Yupo kwenye top 10 ya zile timu kubwa, yupo kwenye top 10 ya ranks za ubora barani Afrika. Sasa kama yuko pale, ina maana na yeye ni miongoni mwa timu kubwa barani Afrika. Sasa timu kubwa kama hiyo ambayo ipo kwenye top 10 inapaswa kuingia pale na kufanya jambo, kwa sababu ukiangalia wenzake ambao walikuwa naye kwenye pot 1 wote wana ubingwa. Yeye peke yake ndo hana ubingwa. Kwa hiyo yeye sasa anachopaswa kufanya ni kuonyesha ule ukubwa wake kwamba bwana, mimi ni timu ya Champions League. Huku nimeangukia bahati mbaya, kwa sababu unafahamu Simba msimu uliopita alishika nafasi ya 3 na mambo yalikuwa ni mengi sana ambayo yalikuwepo. Sasa Simba wameingia kwenye michuano hii kama giant kwenye michuano. Wanachopaswa kufanya ni kuionyesha Afrika kwamba bwana, huku sisi tuliteleza tu tukaangukia huku, lakini sisi ni timu ya material ya CAF Champions League, au sio? Sasa kama ni hivyo, wanapaswa kufanya jambo kubwa ambalo litawashtua watu, na sio kuwashtua tu, wale wanaojua watajua kwamba hilo ni jambo la kawaida. Simba ni miongoni mwa timu kubwa. Bila shaka hakuna timu ambayo ina kwenye michuano hii wakati draw inapangwa hakukuwa na timu ambayo inatamani kuja jijini Dar es Salaam au kuja Tanzania. Kwa sababu gani? Wanakuja kucheza na Simba Sports. Sasa kama wanakuja kucheza na Simba Sports, hakuna timu ambayo ilikuwa iko tayari kupangwa nao, lakini ndio hivyo, umeshafuzu, utakayepangwa naye inabidi uhangaike naye.
Hakuna namna. Na kitu nikukatishe kidogo.
Yes.
Kitu mojawapo ambacho Al Masry wanaweza kwenda nacho wakawa wamekitolea macho, wanakumbuka mechi ambayo ilipigwa kwa Mkapa pale.
Yes, walitoka sare ya mabao 2-2 ile mechi nakumbuka mwaka 2017 ile.
Ilikuwa mechi ngumu kweli.
Lakini Simba hii sio ile.
Simba hii sio ile.
Na Al Masry hii sio ile.
Ile sio ile.
Sio ile.
Yes, mambo mengi yamebadilika kwa sababu tunazungumza story ya miaka 8 iliyopita.
Yeah.
Ndio.
Miaka 8 ni mingi sana kwenye mpira.
Ni mingi.
Wewe Cosmo wewe Cosmo ulikuwa kijijini kwenu huko.
Ulikuwa shule ya msingi huko.
Miaka 8. Nilikuwa nakaribia kufika mjini.
Sasa umeona bwana? Sasa hao Simba hapo wajue kwamba wana deni la Watanzania, lakini pia wao wawe waweke akilini kwamba wao ni timu ya Champions League. Huku iliangukia kama bahati mbaya, wanapaswa kuprove watu kwamba bwana, huku tuliteleza tukaja huku, lakini sio dhambi.
Ndio.
Wanasema kwamba kuteleza sio kuanguka.
Sio kuanguka.
Kwa hiyo wanapaswa wafanye kitu ili msimu ujao kama watafanikiwa kufuzu kwenda hatua ya kwenda michuano ya kimataifa ya klabu bingwa, wakaonyesha watu kwamba sisi bwana tuliangukia kule mara moja, tumefanya hichi, tumekuja na hichi, na hapo kidogo inaweza ikaeleweka.
Ndio.
Lakini bado hata wakifanya vipi, wanapaswa kufanya jambo ambalo litakuwa ni faraja kwa Watanzania, lakini pia faraja kwa mashabiki, lakini pia wapenzi wa timu yao ambao wamekuwa nao bega kwa bega. Na mara nyingi nimekuwa nikiongea na ndugu yangu Maombo hapa, namwambia kwamba bwana, unajua mashabiki wa Simba ni watu ambao wamekuwa wakiunga mkono sana timu yao